Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Baada ya kuhusishwa kuilegezea masharti Dar es Salaam Young Africans kwa kukubali dili la shilingi milioni 60, sasa mambo yamebadilika na Papy Kabamba Tshishimbi amegeuza kibao baada ya mabosi wa Simba Sports Club kumvuta kwa donge nono linalovutia. Habari za ndani kutoka ndani ya Simba Sports Club zinasema kuwa mabingwa hao wa VPL wamerejesha nia ya kutaka kumsajili kiungo raia wa DR Congo Papy Kabamba Tshishimbi ambaye ameachwa na Dar es Salaam Young Africans baada ya mkataba wake kumalizika na kushindwa kuafikiana kuongeza mkataba mwingine mpya. Huenda Simba Sports Club ikampa mkataba wa miaka miwili ili kuimarisha safu yake ya kiungo, hasa baada ya Mbrazil Gerson Fraga kuomba kuondoka klabuni hapo baada ya kuonyesha kiwango kizuri kabisa msimu uliopita. Wakati Papy Kabamba Tshishimbi akihusishwa kutua kunako mitaa ya Msimbazi, aliyekuwa kocha wa Dar es Salaam Young Africans Mkongomani Mwinyi Zahera na wachezaji watatu walioichezea Dar es Salaam Young Africans msimu ulioisha wanahusishwa kumalizana na Gwambina FC ya Misungwi Mwanza. Wachezaji hao wanaoungana na Zahera ni pamoja na David Molinga, Kevin Yondani na Mrisho Khalfan Ngassa Anko. Msimu ujao wa VPL utakuwa moto kwelikweli na ndio burudani wa Tanzania tunayoitaka.